Ni wakati upi ambayo inalazimika mtu kufanya kafara kabla ya qadha? Kuna suala hapo wengi tumelisahau na mashekhe kama vile wamesahau kulikumbusha ili suala. Acha mimi nilikumbushe insha Allah. Wale ambao wako na deni la Ramadhani iliyokwisha, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao hawajalipa deni la Ramadhani iliyokwisha, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Deni ndio wakati wa kuweza kufunga, tulipe deni za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umeruhusiwa kula. Faman kana minkum marid au ala safarin fa'iddat min ayamin ukhra. Yote hii kwa nini? Yuridu Allah bikum al-usra, yote kwa sababu Allah anatufanyia wepesi wa dini yetu hii ya Uislamu. Wala yuridu bikum al-usra, wala Allah hatutaki kutuwekea uzito katika dini yetu hii. Sasa wale ambao hawajafunga waweze kufunga, wamlipe Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ibra ambayo ni ibra kubwa, katika sura ambayo ni ndefu katika Qur'ani, aya ambayo inaanza mwanzo wa aya nini? Aya ya deni. Allah amezungumzia deni. Sasa ndugu yangu Muislamu, hii zote aya Allah amezoziweka, aya moja ikakuwa ndefu kwa sababu ya deni. Vipi deni lake Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja siku moja mama mmoja wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sallama, mama yangu amefariki hali ya kuwa alikuwa na deni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unasema je, nimfungie? Sasa Salama akazungumza neno ambalo ni zito sana, akasema deni la Allah ni haki kuweza kulilipa mwanzo kabisa. Na ndio maana katika maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema yote yule ambaye atakayemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hasifungi zile sita mpaka kwanza alipe deni, kwa kuhofia nini? Kuchelewesha deni lake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu hadi hivi sasa hajalipa deni. Deni lake Allah ni haki kwanza, kabla wewe hujafunga sita, hujafunga bedha, hujafunga yaumul ashura, kwanza ulipe kwanza deni lake Allah subhanahu wa ta'ala.